Shilingi 200,000. Kuna ya mwenyekiti na ya mbunge shilingi 200,000. Kwamba tulianza kama nilivyokuambia jana kwamba leo tungeweza kucheza mechi mbili. Mechi ya kwanza ikiwa ni kutafuta mshindi wa tatu. Tunamshukuru Mungu tumehitimisha. Mpira ulianza saa 8 dakika 8 kama sikosei, na ukahitimika dakika 90 saa 8 dakika saa 9 dakika 55, wakiwa wameongezwa nyongeza za dakika 2, kwa wamehitimisha saa 9 dakika 57. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa fupi ni kwamba tumefika kwenye fainali ambayo ilipaswa kutafuta mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Lakini hii mechi imechezwa karibia wiki mbili na pointi, na leo tulizindua hapa tarehe 12 na leo tunaenda kuhitimisha. Lakini imetokea dosari ndogo. Mimi kama mdhamini wa ligi hii tumetumia gharama kubwa, na mpaka leo pia tunaenda kutumia pia gharama, kwa maana tutatoa zawadi, tutatoa kikombe ambacho kimekaa mbele yako. Lakini pili, Mheshimiwa mbunge naye pia alituzawadia, alituongeza zawadi, na bahati nzuri mwakilishi wake yuko hapa, ndugu Mkapa, tayari kibindoni hapo ana 700,000 zake za wachezaji hao ambao leo watapata huo ushindi. Lakini tunayo ng'ombe ambayo mimi niliahidi iko hapa dume, baadaye utaiona. Ziko mbuzi wanne ambao pia tuliahidi ziko hapo. Tuliona kwamba hatuwezi kuja kucheza hapa alafu tukawa na maneno mengi, lazima tuwe tumejipanga. Lakini zipo zawadi za makundi mbalimbali ambazo nazo tayari ninazo hapa kibindoni: mchezaji bora, mfungaji bora, golikipa bora na makocha wetu waliochezesha kwa muda wote, fedha zao ninazo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni mgeni wetu rasmi, kilichopo hapa ni kwamba kama nilivyotangulia kusema tumetumia gharama kubwa, lakini tumefika hapa kwa wakati tunataka kucheza fainali, kuna watu wametaka kuingiza siasa. Lakini kabla hatujaanza tulikubaliana hapa tarehe 5 wakati natoa vifaa, tukakubaliana kwamba kila mtu achezee kijiji chake, kila mtu achezee kijiji chake, na huo ndio usajili utakao tumika. Lakini tulipofika hapa toka wiki iliyopita nilikuwa napata message, napigiwa simu. Wakati mwingine nilikuwa sijibu kwa sababu nilikuwa najua mimi ni mdhamini, sitaki kuingilia benchi la ufundi. Benchi la ufundi lipo, mwakilishi mmoja mmoja kwa kila kijiji. Ninachotaka nitamke hapa Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi ni kwamba tumewaomba viongozi wa timu zote mbili, maombi ambayo nataka kuyapeleka kwao. Viongozi wa timu zote mbili, timu ya Mangucha na timu ya Nyamhongolo, waende wakae, wasiingize siasa, wakubaliane. Hakuna pointi za mezani hapa, hazipo. Hatuwezi tukatumia gharama kubwa, hatuwezi tukatumia gharama kubwa halafu mtu uje usubirie pointi za mezani, hiyo haipo. Viongozi nendeni mkae na timu zenu, mkubaliane tucheze, na kama hatuchezi maana yake tutasogeza siku nyingine, sio kwamba pointi, kwamba kombe litatolewa hapa. Tutacheza siku nyingine kama mtashindwa kuelewana, kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijiji vyote, si uko kwa ajili ya kijiji kimoja. Mimi ni kiongozi wa wote.
Wananchi wote ni wa kwangu, lazima tukubaliane. Hivi mfano timu hii huyu asipocheza au timu hii asipocheza, nini kinaharibika? Kwa ndugu zangu, tukitumia maamuzi ya ambayo sio mazuri, tunaigawa hii kata, na sisi hatuko tayari kugawa hii kata. Mimi nimepata malalamiko na malalamiko mengine tunapaswa kujiepusha nayo. Lazima tutumie busara, benchi la ufundi mtumie busara. Nyinyi mmepewa dhamana, bila kujali wewe unatoka Nyandage, umepewa dhamana ya kusimamia ligi ya kata. Toa ule umimi, yani ule kwamba mimi natoka Kegonga, toa ule Kegonga, baki wewe neutral. Radhi, mimi ni kijana wako, na ndio maana mwanzoni sikutaka kukujulisha kwamba niunge mkono, nikijua kwamba siku nikikualika kuwa mgeni rasmi utatoa zawadi. Nikasema ache mimi kijana nikomae, alafu siku ya mwisho uje upigilie msumari. Tunashukuru kwa kile kidogo ulichokitoa, lakini sisi tutaendelea kuwa pamoja. Mimi niwaombeni vijana wenzangu, mimi bado niko na nyinyi, siwezi kuwaangusha. Ninajenga historia ili kesho na kesho kutwa vijana tuendelee kuaminiwa. Nachotaka kukisema ni kwamba mwenyekiti, tuwie radhi, tutaomba kama hizo timu mbili zitaenda zikubaliane, zicheze, siku ya kuja kukabidhi hili kombe uje ukabidhi. Hao vijana ni vijana wako, na wao uwashike mkono kama ulivyowashika Nyandage na Kegonga. Pia nitatafuta wadhamini wengine wa siku hiyo waongeze zawadi zaidi. Mimi nia yangu sio kugawanya kata hii kama nilivyotangulia kusema.
Michezo ni ajira, michezo ni afya na michezo ni umoja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge amelipokea hilo na ameliona hilo. Anachokisema, tupendane, tuheshimiane, tujaliane na kila rika, kila mmoja aheshimu mamlaka ya mwenzake. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Gati Zefania Chomete, mbunge wa viti maalum, anawasalimieni sana. Safari ya kuunda kombe hili Mheshimiwa Tiboche aliwashirikisha, akawaeleza, wakaliafiki. Hichi kilichoonekana hapa sisi kwetu tunaona kama vile ni jambo la kawaida, ni uelewa tu ambao kimsingi tutawaeleza. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba utuwie radhi sana tena sana. Mbali na ugeni rasmi, wewe ndio mlezi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Tarime, na hawa wanaocheza hawa wako katika level ya umoja wa vijana. Tabia ya umoja wa vijana siku zote wa Chama cha Mapinduzi, kosoa urekebishwe ili ukae vizuri. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, wameshakosea, tunahitaji kuwarekebisha, tukae vizuri, tusonge mbele.
Kwanza mimi niwashukuru kwa kunikumbuka na kunipa heshima kwenye kata yetu hii, kuniita mimi kuja kuwa mgeni rasmi kwenye michezo yenu hii. Kutengeneza hii ligi haikuwa nia ya kugawanya vijana. Kwa namna yoyote atakayepewa ushindi hapa itaonekana amependelewa, atakayenyimwa ushindi hapa itaonekana amenyanyaswa. Sasa hili kama nyie vijana, na wengi wenu mmeenda shule, tulijenga shule hapa Nyamhongolo, wengi wenu mmeenda huko shuleni. Mimi naelewa, mimi niliwahi kutoa hapa kombe, lakini kwenye fainali tuliingia na Nyamhongolo. Sawa, Mangucha wetu tulikuwa tumeshatolewa. Kwa hiyo hapa kisaikolojia lazima Nyamhongolo wao wamenyamaza, wanajua ipo siku watawabemiza tu, kwa sababu pale kuna taasisi kubwa. Ile taasisi ina watu ambao wanatoka mbali, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ikichukua wale vijana, ikatumia walimu wa shule ya Nyamhongolo, ikatumia na watu wengine, walimu wale ambao wamekuja kufundisha kule, kwa kweli kuna shughuli. Kwa hiyo lazima tujiandae kisaikolojia, na sisi Mangucha tunaposajili tujitahidi kusajili mapema, Tupeleke majina ya wachezaji wetu mapema ili tuweze kufanya vizuri. Nimeambiwa hapa kuna mchezaji alikuwa anaitwa Aucho.
Aucho. Frank Innocent.
Aucho ana miezi 3 kwenye shule ya Mangucha. Lakini leo Nyamombara wamesema ili tuwabamize vizuri, tunaomba Aucho atoke. Lakini nimeuliza matokeo, simeshakutana?
Ndio.
Nani aliyeshinda kwenye huko mlikokutana?
Nyamombara.
Nyamombara ndio alishinda. Lakini Mangucha wanasingizia kwamba kuna mzee mmoja wa mila pale alicheza hapa. Leo usiku amekesha kwenye uwanja huu kuangalia mzee asije kucheza hapa. Kwa hiyo ni kwa namna gani baba ameanza kumwogopa mtoto wake? Ni kweli kabisa, huwezi kulala kwenye uwanja unaamini ushirikina kwenye mchezo.
Ndio hapo mwenyekiti, tunajiuliza.
Ushirikina upo?
Upo.
Poleni sana, poleni sana watu.